Ndugu waandishi wa habari, hapa tuko makao makuu ya Smart Generation na watu wengi wamekuwa wakiuliza Smart Generation ni nini? Kwa lugha rahisi, Smart Generation tunasema ni jukwaa la kunoa kisu ukale nyama. Hiyo ndio kama mission yetu, lakini vision yetu ni kuona taifa ambalo vijana wamenoa visu vyao wako tayari kula nyama. Kunoa kisu kuna maana gani? Kuna maana kwamba tunatazamia kutengeneza vijana ambao wanajua kufikiri vizuri, wako tayari kubeba majukumu, yani kuwa responsible, wako tayari kuwa na positive lifestyle kwa maana ya kutunza afya na kufanya maamuzi bora ya maisha yao kila siku. Lakini sehemu ya mwisho, wajitengenezee uwezo wa kizalishaji katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tunaposema noa kisu ukale nyama, hicho ndio tunachokimaanisha. Kijana ambaye amenoa kisu ni kijana ambaye anaweza kufikiri vizuri, anakuwa na positive lifestyle, anatunza afya yake, lakini pia ametengeneza uwezo wake katika kuzalisha. So hiyo ndio Smart Generation. Lakini sisi tuna focus katika maeneo manne. Eneo la kwanza tunasema ni ubunifu na ujasiriamali, innovation and entrepreneurship. Eneo la pili tunasema ni afya and lifestyle. Eneo la tatu tunasema ni uongozi na uraia, yani leadership and civic education. Na eneo la mwisho kabisa ni la mabinti, ambao tuna mabinti ambao wana bale na wale ambao wanakaribia tuseme kuwa watu wazima. Tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi katika, tunatumia tools tatu. Tuna mentorship program, alafu tuna coalition na tuna projects. Kwa hiyo ninaposema mentorship program, kwa wale ambao wanatufuatilia wameshaona kwamba sasa hivi tuna mentorship ya vijana ambao wanataka kuwa wafanyabiashara. Tunakutanisha na wafanyabiashara wakubwa kama mmeona, tumekuwa na mfanyabiashara kama Joseph Kusaga, tumekuwa na Dr. Derrick, tumekuwa na Shishi kwa watu wa chini, na tumekuwa na kijana ambaye sasa hivi anasemekana kuwa kama ndo next billionaire wa Tanzania. Lakini kwa upande wa miradi, leo ndio maana tuko na NANDY. Tuna mradi unaitwa Sitetereki, nitauelezea vizuri, na NANDY ndio anakuwa balozi wetu mkubwa. Lakini kwa upande wa coalition, sisi kama Smart Generation tunafanya kazi na taasisi za vijana za ndani na nje ya nchi. Tunafanya kazi na balozi za nchi mbalimbali. Kwa mfano mradi wa Sitetereki tunafanya na USAID kupitia mradi wao mkubwa ambao unaitwa Tulonge Afya. Kwa hiyo hii ni moja ya jukwaa lao katika mradi wa Tulonge Afya. Kwa hiyo katika mradi wa Tulonge Afya kuna jukwaa la Sitetereki ambalo ndio tunamtambulisha NANDY kama balozi. Lakini pia kwa hiyo nimesema tunafanya miradi, so huo ndo mradi, na katika eneo la huu mradi tunaambatana, tunafanya mradi wa afya, lakini pia tunaingiza vitabu 50,000 kutoka kwa partners wetu wa Uingereza. Tuna partner wa South Africa na tuna partner wa Rwanda na tuna partner wengine wako New York. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio Smart Generation. Kwa lugha rahisi kabisa tunasema ni jukwaa la kunoa kisu ukale nyama. Kwa hiyo kwa huu mradi ambao tunamtambulisha NANDY leo unakwenda kwa jina la Sitetereki. Smart Generation ndio chama langu, noa kisu ukale nyama. Kwa hiyo ni jukwaa la kusaidia vijana wa Tanzania wanoe kisu wakale nyama. Nirudi kwa nini tupo na NANDY kabla sijamkaribisha mwenyewe aongee. Nimesema sisi tunafanya kazi kushirikiana na taasisi, mashirika na balozi. Kwa hiyo leo tuko na NANDY kwa sababu Smart Generation tunashirikiana na USAID kupitia mradi wao wa Tulonge Afya. Katika mradi wao wa Tulonge Afya wana jukwaa lao kubwa laitwa Sitetereki ambalo NANDY anaenda kwa balozi wake. Kwa hiyo Smart Generation tunaungana na tunafanya kazi na USAID kupitia mradi wa Tulonge Afya na katika jukwaa la Sitetereki. Huu ni mradi wa afya ambao umejikita katika maeneo makubwa matatu: matumizi ya kondom, afya ya uzazi, pamoja na family planning. Kwa hiyo tuna kondom, tuna afya ya uzazi na tuna family planning. Sasa kwa nini NANDY? Sisi kama Smart Generation tumemsema NANDY kama ni msichana ambaye ana sifa ya kutokutetereka, yani hatetereki. Na kwa namna ambavyo sisi tunaelewa, nafikiri mwenyewe atakuja kuelezea, African Princess ni msichana ambaye hatetereki. Kwa hiyo kama director wa programs kutoka Smart Generation, napenda nimtambulishe Kwenu NANDY kama balozi wa jukwaa la Sitetereki ambao ni mradi mkubwa unaofanywa na USAID. USAID ni shirika la msaada la Kimarekani. Mradi wenyewe kwa upana wake unaitwa Tulonge Afya, lakini jukwaa linaitwa Sitetereki Najifunza Kila Hatua. Ni mradi ambao umejikita katika maeneo matatu kama nilivyosema, kuhimiza matumizi ya kondomu, kupima HIV pamoja na afya ya uzazi kwa vijana. Na balozi wetu ni NANDY, na kauli mbiu yetu tunasema kwamba sitetereki, najifunza kila hatua. Of course NANDY amekuwa ni mtu ambaye anajifunza kila hatua. Kwa wale ambao waliona tangazo, hicho ndio kile ambacho tulipanga kufanya leo. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe NANDY the African Princess. Ana machache ya kusema na atafungua kwa mara ya kwanza jukwaa la Sitetereki kwa ajili yake na kwa vijana wote nchi nzima. NANDY, karibu sana.
Sasa hivi jamani, poleni na majukumu. Mimi nianze tu direct. Kama alivyoongea kaka yangu Niki, na ni msanii mwenzangu pia, na amekuwa pia bosi wangu. Kama alivyoongea machache aliongea, lakini mimi kama mimi naweza tu kwa kusema watu wengi huwa wananiita The African Princess, lakini hawaelewi The African Princess imetokana na nini. Labda leo niwaambie tu kwa kifupi kwamba The African Princess ni kama bunduki halisi, lakini juu ina cover kama la toi. Hivyo watu huwaga wanachukulia tu ule muonekano wake wa nje, lakini sio ile nguvu yake halisia. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwa nikijajiwa sana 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 na watu kutokana na muonekano wangu. Nadhani mtu anakuwa anaelewa nikisema hivyo, labda mtu anaweza sema anabebwa ama kitu au kitu fulani amefanya, huyu kwa sababu yule msichana mzuri atapata tu, lakini sivyo hivyo. Mafanikio yangu yanatokana na nguvu yangu. Mafanikio yangu yanatokana na nguvu yangu, na ndio maana sitetereki. Mafanikio yangu mnayaona ni matokeo ya nguvu kubwa iliyokuwepo ndani yangu. Ndio maana hata ukiangalia kipindi ambacho na kwa watu ambao wananifuatilia, kipindi ambacho naanza, nimeingia kwenye muziki, nilikuwa na brand yangu inaitwa NANDY African Print. Ndio kuna watu wengi ambao wanapita labda maeneo ya Tabata wanaona ile duka ni duka dogo tu, lakini nilianza nao kipindi hicho ambacho sina jina ambalo ninalo sasa hivi, au sina ile brand yangu haijakuwa kama sasa hivi. Kabla sijajulikana nimepitia mastudio mengi, kwa Duli, kwa Benjamin na Mambo Jambo, kwa Mbezi, producer, na wengi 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 walikuwa nikikutana nao ndani ni wanaume ambao wanajua kuimba, na mimi nilikuwa napambana nao, na wala nilikuwa sitetereki. Nilikuwa sitetereki kabisa kabisa kabisa. Na hapo hapo ndipo nilipoenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage, nikaibuka mshindi namba 2, nikarudisha ushindi nyumbani, nikiwa kama Mtanzania, na kulikuwa kuna Kenya, Nigeria na Tanzania. So mimi nikashinda mshindi wa pili kutoka hapa Tanzania. Nikarudi nikaingia THT. Na najua watu wanajua THT jinsi gani kulikuwa kuna vipaji vikali, vipaji ambavyo nilikutana navyo pale kwa kipindi hicho. Lakini misukosuko, ushindani, ups and downs, lakini bado sikutetereka mpaka hapa nilipofikia hapa sasa hivi. Nimekumbana na changamoto nyingi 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 sana, nyingi ambazo sometimes unaweza ukazibeba wewe mwenyewe kama mwenyewe, lakini kutokana na nguvu ambayo ninayo kwenye moyo wangu na nguvu ambayo ninayo mimi kama The African Princess, haikuweza kuniteteresha mpaka nilipofikia hapa. Kwa kweli nimekuwa nikijifunza kila hatua toka kipindi hicho ambacho nimeambia nilikuwa napenda nguo, kutoka kuwa msanii wa studio mpaka msanii wa live, kutoka kuwa na single nyimbo mpaka kuwa na album. Na soon nitakuja na kampuni yangu ambayo inaitwa NANDY Bridal very very soon tutaitangaza. Na haya yote nilieleza ndio mbegu ambayo mimi na Smart Generation kupitia Sitetereki tunaenda kuijenga kwa vijana wenzetu. Ni kumaanisha mimi ambavyo ninavyoongea hivi kwamba sitetereki, nimepitia hivi, nimepitia vile, nimepitia vile, tunahitaji pia kwa vijana wengine wapitie hiyo hatua ambayo mimi nimepitia kwa namna tofauti. Kila mtu ana ups and downs zake.
Hivyo kama balozi wa jukwaa la Sitetereki, niko hapa kama ishara na mfano wa kijana asiyetetereka na kuamini nguvu iliyo ndani yangu. Kwa hiyo naamini kwa kijana yote ambaye anaangalia, kwa kijana yote ambaye ana mapito yake, atajifunza kupitia mimi na pia atajifunza kupitia mengi ambayo tutakuwa tunampelekea na kuyajua. Ningependa sana kuona vijana watetereke katika safari ya kutimiza ndoto zao. Na najua wote tunajua njia ni ngumu, vitu ni vingi, lakini ukishaika ile nia kwamba sitetereki, ukishaika ile nia kwamba nitafanya, ukishaika ile nia kwamba lazima mimi hili nitafanya, nitafanya. Kwa mfano mzuri, mwaka jana ni kipindi ambacho nimepitia vitu vingi, na mwaka jana ni kipindi ambacho naweza nikasema katika maisha yangu ya muziki pia nimetengeneza hela nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uthubutu. Nakumbuka tulivyomzika marehemu Bosi Ruge, vitu vingi viliongelewa na maswali mengi yalikuwa watu wengi wanajiuliza. Ndio yale ambayo niliongea mwanzo, kwa sababu kulikuwa kuna msemo wa kwamba anabebwa. Umeona? Sikutaka huo msemo uendelee kwenye maisha yangu, na nikataka kuprove watu wrong kwamba haiko hivyo. Kuna kitu ambacho mtu ndani anacho moyoni mwake na hakimfanyi atetereke. Nikafanya NANDY Festival. I think watu wote mnajua kwamba nilifanya NANDY Festival. NANDY Festival nilifanya bila sponsor, bila chochote. Kila kitu ambacho kiko pale ni kitu ambacho nimetoa hela yangu mimi mfukoni, pamoja na management yangu na mawazo yao walikuwa wananipa. So ni kitu ambacho nikikaa kinanifanya niwe very very proud na kinanikumbusha kwamba kama umepitia hili basi hauna haja yoyote ya kutetereka kwenye kitu chochote. Kwa leo tuanze na moja ili usitetereke. Kwanza ni lazima kuijali afya yako kwa kuzingatia vitu kama kutumia kinga. Najua vijana sisi kinga imekuwa kidogo ni mtihani, lakini kinga ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Pia kupima, najua pia kupima imekuwa ni swala zito sana kwa vijana. Ukimwambia mtu kapime ukimwi, yaani lazima kufikiria mara mbili mbili, kwa nini nipime ukimwi? Kwa nini hivi? Lakini kujua afya yako ni kitu kizuri. Na sisi kwa wanawake pia kupangilia afya ya uzazi, kujua kwa mtu ambaye anajua kabisa kwa mwanamke lazima awe mama wa baadaye. Okay. Lazima awe mama wa baadaye, lazima awe na familia. So lazima upange afya yako uzazi sasa hivi kujua. So siri nyingi nitaendelea kuwapa, cha msingi tufuate Sitetereki na Smart Generation. And the African Princess, Sitetereki Smart Generation ndio chama langu. African Princess, Smart Generation, Sitetereki ndio chama langu. Mimi kama balozi wenu leo naongea rasmi, Smart Generation na Sitetereki ndio chama langu, na vijana ambao wananiangalia sasa hivi wataendelea kuniangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Tutatoa elimu kila siku, kila leo na kila hatua tutawaelezea nini maana Sitetereki zaidi. Kuna wengine labda hawajaelewa kwa undani, lakini jinsi tunavyoendelea kufuatilia ndivyo ambavyo watajua. Lakini niko hapa kwa ajili ya kusaidia vijana, niko hapa kwa ajili ya kuwa mfano bora kama kijana na kusaidia vijana wengine. Asante.
Vizuri. Yaani unaanza vipi kufanya hii kampeni yako ya Sitetereki kuanzia kwenye familia yako, kuanzia kwa BILLNASS?
Kwamba mtaanza kutumia kondomu wewe na BILLNASS maybe.
Okay, ndio maana hapo ikaongelewa kwamba kuna kupima afya, kuna uzazi wa mpango, lazima ujipange. Kwa hiyo kwa sababu umemshirikisha mtu ambaye ni familia yangu, lazima hiyo elimu ianzie kwangu. Na kwa nini narudi kule, nimekuwa balozi kwa ajili ya kuelimisha vijana wengine kwa sababu tayari napitia huo mfumo. Siwezi nikachaguliwa kuwa balozi alafu nikaanza kutumia huo mfumo kwa sababu ni balozi. Ni mfumo ambao nimeshaanza kuufanya na ndio maana nikastahili kuwa balozi. Kwa hiyo ndio maana hata alipoongea Niki kwamba kwa umri wangu jinsi nilivyo mpaka sasa hivi natumia au nafuatisha mambo ya uzazi wa mpango, nichague mimi mwenyewe ni kipindi gani ambacho mimi na mwenza wangu tunaweza tukapata mtoto, au kiafya tunacheki afya mara ngapi, kwa nini tunacheki afya, kwa nini tunatumia kondom na vitu kama hivyo. So yeah, lazima elimu ianzie ndani.
Kwa hiyo kondomu mnatumia na BILLNASS.
Nashukuru.
Haya basi. Mimi naitwa Kile the Best kutoka Rick Media. Ningependa kufahamu hapo hapo. Mara ya mwisho wewe na mwenzako kwenda kupima ilikuwa lini?
Mara mwisho kupima na mwenzangu ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana.
Katika mwezi kila baada ya miezi 3.
3.
Sasa
Tumepitisha. Mambo ni mengi. Tuko vizuri lakini.
So anyways, mashabiki ambao wanaamini katika sauti yako, nini cha kuongea nao kuhusiana na hii campaign, kwa sababu you are now a rose.
Mimi tu niwashauri vijana wenzangu. Kwanza cha kwanza, walichukulia kwa uzito, kwa sababu licha tu ya sisi vijana tunafanya vitu vingi sana. Kukumbuka vitu ambavyo vinatuhusu katika maisha ni kwa uchache sana. Unajua tunapoongelea mambo ya kuzingatia afya ya uzazi, mambo ya kupima, mambo ya kutumia kondom, sisi vijana huwa tunachukuliaga juu kwa juu, bwana, kwani si mara moja tu, kwani si hata kesho nitatumia, au labda ukimwi sipimi mpaka nitakapopata mimba. Yaani vitu vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo wawe karibu na mimi, sio tu kwenye muziki, hata kwenye hii elimu ambayo naenda kuitoa kwa sasa hivi, kwa sababu itaenda kusaidia vijana wengi na vizazi na vizazi.